Diana Rose alinitukana akasema nilimpatia punani mimi, akasema vile Diana Rose akasema Big Daddy alimwambia punani yangu inanuka. Big Daddy alimwambia ako na video. Big Daddy alimtumia video. You guys saw it. You guys saw Diana Rose akinitukana. But I did not respond. I kept quiet. But I expected Big Daddy anitete. Akuje tu, yani ile tu aseme tu Damaris sijalala na yeye. That's all I needed from his friendship. Nimesema vitu mbili. I do not trust Kapunye, but I'm saying the way Big Daddy is behaving, you can even trust Kapunye. Na hiyo kitu ya pili yenye imenikasirisha ni hii ya Sonkei. Uko live, assuming sahi mtu apande hapa hivi juu. Mtu apande tu hapa juu sahi sahi, hakuja niambie Big Daddy amemdinya. Sinta drop huyo mtu kwa sababu Big Daddy ni beshte yangu. Big Daddy amekuja ameongea vitu mingi, amekuja akasema vitu hizi vitu zote nilinyamaza. You guys, so I kept quiet. Amesema nanuka jasho, nanuka mdomo. Amesema punani yangu inanuka. Amesema nyumba yangu inakaa old school. Hizo zote nimenyamaza, nimelenga. Nimelenga, nimesema bado Big Daddy ni beshte yangu. Nimesimama na yeye. Alafu just one thing to do for me. People are watching you, 1,000 people plus. Someone comes to your platform na anadanganya peupe. Anasema ulinidinya. And then the saddest part is you are HIV positive. Maze, mimi siko positive. Siwezi lala mtu mwenye ni positive. Yenye anajulikana peupe, hata yeye mwenyewe ameadmit. Kwa nini mtu akuja aseme amelala na mimi na yeye ni mgonjwa? Why is he not defending me? Mimi relationship zangu zita break up. Hata chali na date sahi anaweza aliniuliza, "Hey babe, it's not good. It's not good." Kama kuna wanawake wenye wanataka kumdinya, wacha adinyane nao. Mimi niko na respect yangu. The only thing that made me help him ni kwa sababu alinipigia simu akaniambia, "Dama, simama na wewe na bado unaallow watu wanitroll. Nimesimama na wewe unakubali tu Diana Rose anitroll." Hiyo nikanyamaza. Kitu yenye imefanya nikaongea leo ni hiyo ya Sonkei. Ako kwa live yako, wewe uko kwa hiyo live unasikiza vile Sonkei ananiongelea vibaya na bado unanyamaza. Nimekuja hii live kupeana proof huyu mwanaume hajawahi nidinya. Huyu mwanaume sijawahi mfungulia punani. Huyu mwanaume hata kufanya mwa, hata kukimkiss hajawahi. Na hatawahi over my dead body unless anibake. Siwezi kubali huyo mwanaume alale na mimi. Nilimsaidia. I did my part. And I did it by force. I did it na nguvu zangu zote. Hadi nilimtafutia makazi, namwambia enda kazi. I did it with passion. I did it with passion. I did it with passion. Nilisaidia huyu mwanaume. This one thing, just one thing, just one thing that I needed from him. Protect my name. That's all I needed. Just one thing. And it would have taken you only 3 seconds to stop it. Mtu umekuja kwangu December 18th, 2024. December mpaka by January 2025, tarehe 20, uko na driver's license, uko na nini, na naitwaje, uko na driver's license, uko na certificate ya shule, uko na NIR, uko na kazi. 18th of December 2024. By 2025 January tarehe 20 uko na hizo vitu zote.
Mimi nimejitolea, nimekusaidia na unaishi kwangu. Sijakuitisha rent, sijakuitisha chakula. Nimetukanwa left, right and center TikTok juu yako. Only one thing you would have done. Mtu amekuja kunitukana kwa page yako, drop that motherfucker. But what did you do? You listened. And when I came to your live to complain, what did you say? Ninakukazia, ninakuchagulia marafiki. Is that how you deal with people? Ati mtu ameni, yani mtu ati amenidinya. Kitu inaniuma si kudinywa. Kudinywa kuma ni yangu, naweza patia mtu kuma ni yangu. But unapea nani kuma? That's the question. Unapea nani kuma? Mtu mgonjwa, mtu unajua ni mgonjwa, unampea kuma. Hii kitu hii ya kufunga inafungwa aje? Hebu mniambie nafunga aje au kutumatuma co-host. Mtu anafungaje hii co-hosting? Si mniambie.